Wewe Mungu wa yasiyowezekana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati e Bwana ninaposimama katika madhabahu hii kwa ajili ya kusema neno lako, ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu zikatembee, zikaguse mioyo ya watu wako katika jina la Yesu. Malaika wako wa huduma wakaendelee kuwahudumia watu wako katika jina la Yesu. Ninaposimama kusema neno lako, wakaseme na maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kila roho zote ambazo ziko kinyume na neno lako, ninaseta chini ya miguu yake katika jina la Yesu. Ninaposimama katika madhabahu hii, ukajidhihirishe peke yako. Ninashuka chini ili ukainuliwe peke yako katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini, amen. Haleluya. Tunaweza tukakaa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho amenipa cha kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ambao hawanifahamu kwa majina, ninaitwa Amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani Lee, na kwa neema ya Mungu Mungu amemsaidia Mungu, na katika makanisa ambayo nilikuwa nikihudumu katika Morogoro hii, Mungu amenipa pia neema ya kuhudumu katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niko katika chuo kikuu cha Morogoro pale SUA. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni muda sasa sijaweza kufika mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila namtukuza Mungu kwa ajili ya kunipa kibali siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kipekee kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya leo Mungu amenipa kibali na tutakwenda kusikiliza neno la Mungu. Kichwa cha somo ambalo tutakwenda kusikiliza siku ya leo kinasema kwamba siri iliyopo katika kujua na kutembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinasema kwamba siri iliyopo katika kujua na kutembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia, katika kile kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 55, ukianza kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema kwamba kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu, na njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Anaendelea ule mstari wa 9, anasema kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika mawazo yangu yako juu sana kuliko yenu, na njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mstari unaona kuna njia mbili. Kuna njia za wanadamu, lakini pia kuna njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapozungumza juu ya njia za Mungu, ninamaanisha utendaji wa kiungu katika maisha ya mtu, namna ambavyo Mungu anatenda kazi katika maisha ya mtu na hekima ya Mungu ya utendaji wake katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Kwa neno la Mungu linasema kwamba kuna njia za wanadamu, lakini pia kuna njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akatumia kinywa cha mtumishi wake Isaya kuwakumbusha watu wake, kwa sababu kuna namna ambapo watu walikuwa wanamtazama Mungu, wanajaribu kumlinganisha, wanajaribu kuangalia utendaji wake wakifananisha na njia za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema kwamba upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, na udhaifu wa Mungu una Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia yako, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Musa. Tunapozungumza juu ya manabii wakubwa katika Biblia ambao Mungu aliwatumia kwa namna isiyo ya kawaida, ambao Mungu aliwatumia kutenda ishara na miujiza. Mungu alimtumia kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli katika ile nchi ya utumwa ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza juu ya habari ya Musa, unaweza ukajiuliza ni siri gani ambayo ilimwezesha kufanya hayo yote? Ni siri gani au ni nguvu gani ambayo ilikuwa nyuma yake? Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 ule mstari wa 13, utaona Musa yuko kwenye maombi, anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema machoni pako, nifundishe, nionyeshe njia zako. Anaendelea anasema kwamba nipate kukujua. Anamalizia anasema ili niweze kupata neema machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona Musa akaangalia, Musa alikuwa ni mtu ambaye amepata kibali mbele za Mungu, na Mungu alikuwa anasema naye kama mtu ambaye anazungumza na marafiki zake, lakini akatafuta, akawa na kiu na shauku ya kujua njia za Mungu, akaenda mbele za Mungu. Na ukiangalia Mungu alimtumia kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa akiangalia maisha ya Musa, akagundua kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Kuna siri ambayo ipo nyuma ya mafanikio ya Musa. Na ndio maana katika Zaburi ile ya 130 na 100, Zaburi ya 103 mstari wa 7, wanaoandika Zaburi 103 mstari wa 7, Zaburi 100 mstari wa 3, mstari wa 103, sura ya 103 mstari wa 7, anasema ya kwamba ulimjulisha Musa njia zako. Anaendelea anasema kwamba na matendo yako wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi, Daudi baada ya kuangalia maisha ya Musa akajua kwamba kuna siri ambayo Musa alikuwa anajua ambao wana wa Israeli walikuwa hawajui. Wana wa Israeli walikuwa wakiangalia, wanaona matendo ya Mungu, wanaona namna ambavyo Mungu anatenda ishara na miujiza, lakini hawakujua siri ambayo ilikuwa katika kujua na kutembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wana wa Israeli walikuwa wanaona mana zinakuja, lakini Musa alikuwa anajua namna gani mana zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa wanaona maji, lakini Musa alikuwa anajua ni njia gani ambayo Mungu alifanya maji yakatokea. Haleluya. Baada ya hapo utaona Daudi Mungu akamtumia kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu akamuinua kila vita ambayo alikuwa anapigana alikuwa akishinda. Kwa nini? Alijua njia za Mungu. Utaona sehemu nyingine katika Zaburi ya 25 ule mstari wa 4 anamwambia Mungu, nijulishe njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Nifundishe njia zako. Lakini tunasoma pia juu ya habari ya Daudi mwishoni, baada ya kuwa Mungu amemtumia na wakati wake umepita, wakati ambao anakaribia kufa, utaona anamuita mtoto wake Suleiman, anamfundisha mambo mengi yatakayomsaidia katika uongozi. Anamwambia kwamba watu wakawatenda mema, anaeleza watu ambao atawalipiza kisasi, lakini anaendelea, anamalizia, anamwambia kwamba Suleiman, ukatembee katika njia za Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alijua hiyo ndiyo siri ambayo ilifikisha pale ambapo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya utangulizi huu, tutakwenda kuangalia mambo ya msingi ya kufahamu juu ya njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba njia za Mungu ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Njia za Mungu ni siri.
Ninapozungumza juu ya siri, kwa lugha ya kwanza ninaweza nikasema kwamba hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Njia za Mungu ziko katika mafumbo mno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kusoma katika Warumi ile sura ya 11, Warumi ile sura ya 11 mstari wa 33 anasema kwamba jinsi zilivyokuu utajiri, hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mstari utaona kwamba Mtume Paulo anaelezea juu ya njia za Mungu, anaelezea pia juu ya hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu, ya kwamba hazijulikani, hazitambulikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi, ukijaribu kuweka katika vipimo vya kibinadamu haileti maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri juu ya habari ya Yesu alipobadilisha maji kuwa divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa neema, nimesoma kemia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna ambavyo fermentation process ambayo inaweza ikatokea ndani ya muda mchache kutoka kwa maji kuwa divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mahesabu ya kibinadamu hakuna, yaani maji yakawa divai, hakuna chochote kilichoongezwa. Hata chochote kikiongezwa inahitaji muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri juu ya habari ya Yesu kutembea juu ya maji. Katika kanuni za dunia hii, katika formula za dunia hii, hakuna mahesabu yote ambayo unaweza ukapiga yakamfanya mtu akatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fikiri juu ya habari ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fimbo kubadilishwa kuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wakati huo huo wachawi wakajaribu, lakini cha ajabu tunaona kwamba wale ambao nyoka walitengenezwa na wachawi walimezwa na nyoka ambayo alitengenezwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata ukijaribu kuiga, hakuna namna ambazo unaweza ukazilinganisha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo katika maisha yako, namna ambavyo Mungu anatenda kwenye maisha yako au anaingilia kati katika maisha yako kwa namna ya kibinadamu, kuna wakati haileti sense. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari huu, naamini ya kwamba utakusaidia. Ukisoma katika Zaburi ile ya 77, Zaburi ya 77 mstari ule wa 19, utaona kuanzia mstari wa kwanza, huyu ni Asafu, mfalme Asafu alikuwa anamtukuza Mungu na alikuwa akijikumbusha juu ya fadhili za Mungu, juu ya matendo makubwa ya Mungu. Katika huu mstari wa 19 katika Zaburi ya 77 mstari ule wa 19 anasema kwamba njia za Mungu zi katikati ya bahari na mapito yake katika maji makuu. Anamalizia kwamba na hatua zake hazitambulikani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapozungumza juu ya habari ya bahari, ninapozungumza juu ya habari ya maji makuu, ninamaanisha vizuizi, ninamaanisha limitation, ninamaanisha nyakati ngumu kwenye maisha ya mtu, ninamaanisha vipingamizi, ninamaanisha vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Asafu anatukuza Mungu, anasema kwamba njia za Mungu zi katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akikumbuka juu ya habari ya wana wa Israeli wakiwa wanapita katikati ile bahari ya Shamu ambapo palikuwa hapana njia, na neno la Mungu linasema kwamba wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitegemea kwamba kwa sababu maji yamegawanyishwa upande wa kulia na kushoto, kwa sababu maji yametoka muda mfupi, pawepo na matope. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema kwamba wakapita katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa ambaye yuko mahali hapa. Yamkini kuna Neno moja katika Yeremia ile sura ya 10. Yeremia sura ya 10. Yeremia sura ya 10. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Anasema, E Bwana, najua kuwa njia ya wanadamu haiko katika nafsi yake, kuelekea hatua zake si katika uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anakiri ya kwamba hakuna namna ambavyo mwanadamu anaweza kufika kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia kama asipotembea katika njia za Mungu, kama asipotembea katika uongozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jambo la kwanza tumeona kwamba njia za Mungu ni siri. Jambo la pili, Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya Kiingereza ningeweza kusema kwamba God works behind the scene. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa namaanisha kwamba Mungu anatenda kazi kwa namna ambayo kibinadamu huwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona vitu vinatokea kwenye maisha yako, lakini nyuma ya matokeo ya mambo kutokea kwenye maisha yako Mungu anahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kwamba Mungu anatenda kazi nyuma ya pazia. Kuna nyakati kwenye maisha ambayo unaishi, unaweza ukapita katika nyakati ngumu, na katika nyakati hizo ukaona kama Mungu amenyamaza kimya au Mungu hashughuliki tena na maisha yako. Kuna nyakati kwenye maisha watu wanaweza kuona kama Mungu amekuacha, kumbe Mungu yuko nyuma ya pazia anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli walikuwa katikati, nyuma yao wanaona wa Misri, lakini mbele yao wanaona bahari. Na ikafika wakati wanaanza kumlilia Mungu, wanaona Mungu amenyamaza kimya, lakini wakati huo Mungu alikuwa kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia kwamba Musa, nyoosha fimbo na bahari itagawanyika na watu watapita. Na maandiko yanasema kwamba Musa aliponyoosha ile fimbo, bahari ikagawanyika, wana wa Israeli wakaanza kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wana wa Israeli wanaendelea kupita, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akaondoa magurudumu katika magari ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamisri walikuwa wanaona kwamba wanachelewa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakigeuka wanashangaa, nini kimewatokea, mbona hawatufikii? Lakini wako karibu yetu. Kumbe Mungu alikuwa nyuma ya pazia anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati fulani nilikuja mahali hapa nikawa naeleza juu ya habari ya somo la mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya udongo mikononi mwa mfinyanzi. Wakati mfinyanzi anafinyanga chombo, huwa anaanza kufinyanga na kutengeneza kutokea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati gurudumu linazunguka, na anapotengeneza kuanzia ndani, muonekano unaanza kubadilika kutokea ndani kuelekea nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo hivyo Mungu anapotenda kwenye maisha ya mtu, huwa anaanza kutenda ndani ya maisha ya mtu. Wakati watu wanakutazama wanakuona wa kawaida, wakati watu wanakutazama wanaona kama Mungu amekuacha, kumbe yuko Mungu ambaye anatenda kazi nyuma ya pazia kwa ajili ya kutengeneza hatima kubwa mbele yako, kwa ajili ya kutengeneza ushuhuda mkubwa ambao uko mbele yako. Haleluya. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, ukisoma juu ya habari ya Daudi, utaona kwamba alikuwa akichunga kondoo, lakini katika kuchunga kondoo Mungu alikuwa nyuma yake akimwandaa kwa ajili ya kuwa mchungaji wa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu anatenda kazi nyuma ya pazia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka naomba niende kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu linasema kwamba Mungu siku zote yuko hatua nyingi mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha ambayo imekuwa ni kwa lugha rahisi, Mungu yuko hatua 10 mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. God is always Wa Mungu katika maisha ya mtu, huwa Mungu anaanza kuangalia hatima ya mtu na ndipo anakutengenezea njia ya kufika kwenye hiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma juu ya habari ya Yusufu, Yusufu Mungu alimpa maono ya kwamba kuna wakati ambao ndugu zake wakamwinamia, lakini hakuwa anajua njia atakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alishaona hatima na akamuonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku zote Mungu yuko hatua mbele zaidi, anaona nini kiko mbele yako. Kuna nyakati unaweza usielewe, lakini kumbe Mungu kulingana na hatima ambayo ameweka mbele yako, kuna nyakati ataruhusu upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma katika Biblia, nitazungumza mifano miwili kwa haraka haraka. Ukisoma katika Biblia, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Ibrahim. Mungu alimuita atoke katika nchi ya baba yake aende katika nchi ambayo Mungu amemuonesha, na akaamua kutoka na ndugu yake Lutu. Ikafika wakati ambao wafanyakazi wao wakaanza kugombana, na ilipofika wakati huo ikasababisha Lutu na Ibrahim watengane. Na neno la Mungu linasema kwamba ilipofika hatua hiyo, neno la Mungu linasema kwamba Lutu akageuka akatazama bonde la Jordan ambayo ilikuwa ni Sodoma na Gomora. Na neno la Mungu linakuwa wazi, linasema kwa wakati huo Mungu alikuwa hajauangamiza huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linasema kwamba Lutu alipotazama lile bonde lilikuwa kama bustani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa inavutia, ilikuwa ina kila sababu ya yeye kulichagua ile eneo. Lakini Ibrahim kwa uongozi wa Mungu, neno la Mungu linasema kwamba akageukia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanaani ilikuwa haivutii kwa macho. Kanaani ilikuwa haina kitu chochote ambacho kingemsukuma kwenda, lakini kwa sababu Mungu alimuongoza kwenda huko, alichagua kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aliruhusu Ibrahim aende sehemu ambayo haivutii? Kwa nini Mungu aliruhusu Ibrahim aende sehemu ambayo ilikuwa sio nzuri kuliko Lutu? Ni kwa sababu Mungu aliona mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliona mbele ya kwamba baada ya miaka fulani, baada ya miaka kadhaa, kuna uharibifu utatokea katika Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo katika maisha kuna maeneo ambayo Mungu anaweza kukataza kwenda. Kuna aina ya vitu ambavyo Mungu atakukataza kufanya. Kuna aina ya watu ambao Mungu ataondoa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kiko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama wakati mwingine unaweza usielewe, wakati mwingine unaweza ukaona kama Mungu ni kama hanitendei jema, lakini Mungu ameona hatima kubwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine ambao Mungu anaweza akaondoa kitu ambacho unategemea ukaona ni mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe anaandaa jambo kubwa zaidi. Kumbe Mungu ameona hatua mbele zaidi. Kuna kitu ambacho bado wewe hujaona, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiona ambacho kiko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la tatu, Mungu yuko hatua mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo tutakwenda kuangalia, jambo la nne, ndio jambo la nne, Mungu anatumia vinyonge na vidhaifu kwa ajili ya utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni moja kati ya njia ambazo Mungu anatumia. Mungu anapotenda jambo, Mungu anapotaka kufanya jambo, huwa haangalii watu ambao ni wakubwa sana. Anainua watu ambao ni wadhaifu. Anainua watu ambao wameshindwa kwa ajili ya utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu lasema katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, anasema kwamba bali Mungu Alivichagua mambo mapumbavu ya dunia aviaibishe vyenye hekima. Anamalizia anasema tena alivichagua vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatumia vinyonge na vidhaifu. Na kwa nini Mungu anatumia hivyo vinyonge na vidhaifu? Ni kwa sababu ili heshima na adhama imrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili watu wasije wakagusa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fikiri juu ya habari ya Daudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, lakini Mungu alimchagua yeye kwa ajili ya kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri juu ya habari ya Ibrahim na Sara. Ibrahim na Sara walikuwa ni tasa, walikuwa hawana uwezo wa kupata watoto, lakini ndio Mungu aliowachagua kwa ajili ya kuwafanya kuwa baba na mama wa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Mungu ambaye anaweza kutumia vinyonge na vidhaifu. Ukisoma katika Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 7 anasema kwamba tuna hazina, anasema kwamba basi tuna hazina katika vyombo vya udongo ili adhama na uweza viwe kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika lugha ya Kigiriki lile neno vyombo vya udongo limeandikwa austrokinos. Bwana Yesu asifiwe sana. Austrokinos, ambao ukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba vidhaifu na vilivyoshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatumia vidhaifu na vilivyoshindwa kwa ajili ya utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo jingine ambalo tutakwenda kuangalia kwa haraka haraka linasema kwamba Mungu anatumia malango ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji wa Mungu katika maisha ya mtu huwa Mungu anatumia malango ya kiroho. Ninapozungumza lango, inamaanisha lango ni eneo ambalo linaruhusu vitu kupita kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo Mungu anapotaka kuingilia kati katika maisha ya mtu, namna ambavyo Mungu anataka kushughulika na maisha ya mtu, huwa anatumia malango ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni somo pana, lakini nitaligusia kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malango ya kiroho. Lango la kwanza la kiroho ni lango majira na nyakati. Lango la pili la kiroho ni lango la eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lango la tatu la kiroho ni lango madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lango la kiroho la nne ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lango la tano la kiroho ni, na nimezungumza kadhaa, ngoja nijaribu kuangalia. La kwanza ni majira na nyakati, la pili ni eneo, la tatu ni madhabahu, la nne ni kuhani, la tano ni ndoto, la sita ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni malango ya kiroho. Na katika eneo la watu imegawanyika, kuna lango mzaliwa wa kwanza, kuna lango watu wenye vipawa na karama maalum, kuna lango la watu ambao ni viongozi, kuna lango la kiroho ambao pia ni wasaidizi wa maono. Hilo kundi lote liko katika lango la kiroho watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ninapozungumza juu ya lango la kwanza la kiroho la watu, ninazungumza lango la kwanza la kiroho, nimezungumza kwamba ni majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni lango ambalo Mungu anatumia kuingilia kati katika maisha ya mtu. Soma katika ile Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema kwamba kwa kila jambo kuna majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa Mungu anapotaka kufanya jambo huwa anafanya katika majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa hafanyi kwa wakati wote, na ndio maana Mungu alipokuwa anazungumza na Habakuki anamwambia kwamba njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa. Habakuki alienda mbele za Mungu kwa maombi sahihi, lakini alienda nje ya majira na nyakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika Zekaria ile sura ya 10 mstari wa kwanza anasema kwamba muombeni Mungu mvua wakati wa masika. Kwa nini anasema kwamba tuombe wakati wa masika? Kwa sababu ni majira na nyakati sahihi za mvua kunyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa Mungu anaenda kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kwa majira na nyakati. Kila jambo katika maisha ya mtu, kila jambo katika taifa, kila jambo katika kanisa ameliweka katika majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 ule mstari wa 16 anasema kwamba Zaburi ya 139 mstari wa 16, mwimba Zaburi anasema kwamba macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Anaendelea anasema kwamba na chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema siku zilizoandikwa kabla hazijawa bado, anazungumza juu ya majira na nyakati ambazo Mungu ameamuru kabla hayajawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu huwa anafanya kazi katika majira na nyakati. Ili somo ni pana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningekuwa na wakati wa kutosha ningeweza kuelezea kwa undani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa neema, nimeandika kitabu kinachohusu majira na nyakati, toleo la kwanza na la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni somo pana sana ambalo tukijaribu kuingia kwa undani tunaweza tukachukua muda mwingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka kugusia tu kwamba Mungu anatenda kazi katika majira na nyakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu atakapotupa kibali tutakwenda kuangalia namna kujua majira na nyakati ambazo Mungu ameamuru katika maisha yetu, namna au mambo ya kufanya ili tuweze kuishi katika hayo majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa wakati huu nitagusia tena kidogo eneo la lango la kiroho. Eneo ni lango la kiroho ambalo Mungu anatumia. Na ndio maana wakati Mungu anamuita Ibrahim hakumwambia aende eneo lolote, bali katika eneo ambalo amekusudia. Mungu huwa kuna vitu anaviachilia katika maisha ya mtu katika eneo. Na ndio maana hata Yakobo wakati anamkimbia ndugu yake Esau, alifika eneo, na katika ile eneo alikuwa amelala usiku, akaona ngazi kubwa, akaona malaika wakipanda na kushuka. Kwa nini? Lile eneo lilikuwa ni lango la kiroho la malaika kutoka mbinguni na kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo katika maisha yako kuna maeneo ambayo Mungu amekusudia uwepo, na katika hayo maeneo ili aweze kuachilia baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ungetosha, tungeweza kupita baadhi ya mistari ya Biblia ambayo itakusaidia kuomba ili Mungu akuongoze katika maeneo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimezungumzia lango la kiroho, madhabahu. Aidha inaweza ikawa madhabahu ya Mungu Yehova au inaweza ikawa madhabahu ya miungu mingine. Ni lango la kiroho. Mungu anaweza akatumia madhabahu yake kupitisha vitu vya kiroho kwenye maisha ya mtu. Lakini vivyo hivyo adui anaweza kutumia madhabahu yake kwa ajili ya kufanya mambo kwa ajili ya maisha ya watu. Kwa watu wasiposimama kwenye nafasi vizuri katika madhabahu ya Jehova, adui anaweza akapata upenyo wa kutumia hilo lango madhabahu. Lakini kuna lango kuhani. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaachilia kwenye maisha yako, lakini anatumia kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna maombi ambayo unaweza ukawa umeomba kwa muda mrefu yakashindikana, lakini mtumishi wa Mungu anapoenda kuomba kwa ajili yako, Mungu anakwenda kutenda. Kwa nini? Mungu ameniweka kama lango. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame kwa ajili ya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tungeweza kuzungumza. Kuna jambo la mwisho ambalo tutakwenda kumalizia ndani ya dakika chache. Utendaji ambao nazungumza kwamba utendaji wa Mungu hauathiriwi na mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Na misukumo ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Isaka. Mungu anamwambia Isaka ya kwamba baki katika nchi hii ya ugenini nami nitakubariki. Wakati Mungu anamwambia Isaka abaki katika nchi ya ugenini, ni wakati ambao katika hiyo nchi ya ugenini walikuwa wanapita katika kipindi cha njaa. Na katika tamaduni ambazo walikuwa nazo, ilikuwa ikifika wakati huo huwa watu wanatoka katika hiyo nchi na kwenda Misri kwa ajili ya kupata chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namna ya Mungu utendaji wake huwa hasukumwi na mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia baki pale pale. Kuna wakati ambao unahitajika kusikia sauti ya Mungu. Mazingira yasikusukume kufanya jambo, bali uongozi wa Mungu ukusukume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwamba baada ya hapo Isaka akapanda. Akasema, neno la Mungu linasema kwamba akavuna kwa kipimo kimoja 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine hakupata faida mara 100 tu, alipata faida mara 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Katika kipimo kimoja anamalizia anasema akastawi, akakua sana, akawa na nguvu. Ikafika wakati ambao alikuwa na nguvu kuliko taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alijua njia za Mungu, akatembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hili somo ni pana sana, na kwa wakati huu nitakwenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana amani? Haleluya. Wakati huu.